Yes bana, karibu tuyazungumze masuala ya kabumbu, masuala ya kimichezo. Jana kulikuwa kuna michezo miwili ya timu zote kubwa ambazo inafahamika hivyo kutoka ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simba Sports Club alikipiga dhidi ya Azam FC pale Benjamin Mkapa Mzizima Dabi, lakini pia Young Africans kule Dodoma walikaribishwa na Wanamangush Coastal Union, mchezo ambao uliondoka kwa Young Africans kushinda bao 1-0. Dakika za jioni Prince Mpumelelo Dube anatia heda nzuri kabisa, ngoma inaenda kimiani. Tuanzie hapa kwa Simba. Mashabiki wa Simba jana wamefungwa, lakini wanashangilia na kuimba, baadhi ya viongozi hawataki. Mzee MWAIPAYA, uko poa?
Niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo Jumatatu salama kabisa na tumeamka na neema ya mvua kama unavyoisikia hiyo hapo hiyo. Yote kwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye kuendesha dunia na ndio maana akatupa uhai mpaka tumekutana leo hapa.
Sawa bana, tuanzie hapa. Kwa nini Simba mnakuwa safari hatuelewi? Mara mnamfukuza kocha mkisema ndo anaharibu timu, mara wachezaji wanabaki lakini bado performance sio nzuri. Mmeshinda mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini mkikutana timu ngumu mnashindwa kufurukuta. Azam FC jana wakawanyosha chuma mbili.
Mimi nikiangalia nimeangalia ile mwanzo mwisho mpira wa jana, umeelewa? Mimi lawama zangu zote kabisa, na ndio maana natoa kauli hii hapa kwamba Matola hatoshi kuwa ni kocha wa klabu ya Simba.
Matola?
Matola hatoshi kuwa kocha mkuu katika klabu ya Simba.
Kwa nini mmepata?
Matola hana mbinu mbadala. Matola nimeshinda hata kuelewa, yani jana hata kikosa na kipanga. Wewe mchezaji unaenda kuwapanga watu ambao hata goli hata moja wanakuwa hawana katika ligi hii hapa. Mtu ambaye anaanza kuwa na confidence ya kufunga nani, Jonathan Sowah, mechi tatu ana magoli matatu, unajua kumalizisha benchi. Yani mimi sielewi, yani unatumia elimu gani ya kwenda kupanga kikosi kile? Alafu kuna sababu moja akaifanya ikaenda kuigharimu timu. Kwa sababu upande wa Shomari Kapombe wasema goli utampita kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe akipanda yule nani Nasoro Saiduni yule anaingia kwenye shimo la Shomari Kapombe. Alassane Kante alikuwa anakwenda kuona Yusuf Kagoma. Unaenda kumtoa Alassane Kante Mesia, timu imekuwa yani ovyo. Una wakati unajua sasa Chamoka Labu sio mtu wa mbio, hana mbio. Hawezi kufika kwenye matukio ya pembeni. Unamtoa Alassane Kante ambaye ndio alikuwa ni engine ya timu ya Simba bado. Yaani Matola hafai kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba.
Wale ambao walikuwa wakilalamikia viongozi vipi?
Kwa viongozi tunakuja pati yao, kwa sababu nakuja na operation tokomeza usaliti katika klabu ya Simba, ambayo kila mwanachama klabu ya Simba, kila shabiki wa klabu ya Simba, kama anataka Simba irudi katika rizimu yake, lazima ashiriki katika mchango wa operation tokomeza usaliti katika klabu ya Simba. Kuna jambo tunaenda kulifanya kubwa zaidi kutokomeza hao wasaliti katika klabu ya Simba. Watasema onye kupitia media na watajiuzuru kupitia media hizi hapa, umeelewa? Lakini hilo itakuja mwishoni, tapiana utaratibu wa nini kufanya. Umeelewa? Nakuja katika ile mechi ya jana, ile mechi ya jana tuliishika. Alafu unakuwa wewe unamweka mtu ambaye tena mpishi nje, Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua, yani unaona timu inavyo, yani timu ikianza kuyumba yumba pale, utamwona uwezo wake wa kuchungulia sehemu za kupiga pasi, umeelewa? Kama jana Kibi Sawala kajitoa sana kwa hali na mali, yani katafuta sana goli, kwa bahati sio kwake. Kwa sababu kama yeye angekuwa amesha score goli mbili zile, umeelewa? Lakini bahati ilikuwa sio kwake. Lakini mimi najua kulalamika, unaenda kuanza na Dese Mukwala. Bado hana utulivu. Hana utulivu kabisa katika area ya goli. Hana utulivu. Matola hafai kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Miaka 20 ya Suleiman Matola katika klabu ya Simba imetamatika jana. Atafute changamoto nyingine. Na tunawaomba viongozi wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba, hususan Crescent Magoli. Hususan Crescent Magoli, na kuita mara tatu. Tunakuomba ufanye usafi katika benchi la ufundi la klabu ya Simba. Safisha pale kwenye benchi la ufundi la klabu ya Simba, abakie pale meneja wa timu peke yake, Loye Mamu. Suleiman Matola akatafuta changamoto nyingine. Tunahitaji kocha aje kocha na wasaidizi wake akiwa huru, kusio na urasimu katika benchi la ufundi la klabu ya Simba.
Shida ni benchi la ufundi ama ni viongozi wenu wakina Mangungu na wengine Christos Magoli?
Nielewe kwanza kitu kimoja, tunazungumzia kwanza performance ya mpira wa jana na mbinu mbadala za mpira wa jana, umeelewa? Tunapokuja katika mpira wa jana katika pichi pale, tunakuja kuzungumzia benchi la ufundi. Tukija katika madhaifu ya viongozi, ndio maana nimekutahadharisha kwamba tutakuja na operation tokomeza usaliti katika klabu ya Simba.
Operation tokomeza usaliti katika klabu ya Simba. Ndakufahamisha hiyo operation inaenda kufanyika namna gani. Jambo la leo nazungumzia swala la kocha. Tunahitaji Suleiman Matola, miaka yake 20 ya kwenye klabu ya Simba imekushia jana pale. Hana mbinu mbadala. Hajui anachokifanya katika ile mechi ya jana. Sijamuona. Sijamuona ni mtu wa mbinu katika mechi ile ya jana, sijamuona.
Lakini mlimshangilia kwenye mechi dhidi ya Mbeya City.
Mimi bado nilikuwa nazungumzia kwamba nilikuwa naangalia uchezaji wa wachezaji wa klabu ya Simba. Sio mimi sijamshangilia Matola hata siku moja, umeelewa? Mimi nilisema vipi usia wachezaji wamejitambua, inatakiwa wafanye jinsi ilivyokuwa inatakiwa, umeelewa? Lakini kwa kumtegemea kama Matola awe katika benchi la ufundi la klabu ya Simba kuwa kocha mkuu, tunaenda kuiangamiza klabu ya Simba. Cha msingi pale Suleiman Matola miaka yake 20 ya utendaji kazi katika klabu ya Simba. Tunashukuru kwa jinsi alivyoifanya klabu ya Simba, lakini imetosha pale kwa sababu hana tena muendelezo. Tutakapomuachia, sababu mimi narudia sana, mimi naenda na data. Kuna kipindi tulimpa mechi yeye na Kadena, kocha mkuu akiwa kama Suleiman Matola, tulikuwa katika klabu bingwa. Tulianza kucheza ovyo kabisa mechi na nani? Mechi na ASEC Mimosas, tukatoka nani moja moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wakaja juu sana. Yaani mechi ilikuwa ya tempa ya hali ya juu sana. Kwa hiyo huyu hawezi kuzihimili tempa za mashabiki. Suleiman Matola, tunakushukuru kwa miaka yako 20 kukaa katika klabu ya Simba. Kwa mechi ya jana imetosha. Hutoshi kuwa kocha wa klabu ya Simba, hata kwenye usaidizi hutoshi. Tunahitaji benchi la ufundi. Crescent Magoli, naona unanisikia. Mohamed Dewji, naona unanisikia. Kwamba tunahitaji benchi la ufundi ambalo limeenea kila kitu. Tunahitaji kocha wa kiwango cha juu ambaye anakuja kuifundisha katika klabu ya Simba. Tunahitaji kocha aje na wasaidizi wake ambaye anaowaamini. Akifika pale kwenye klabu ya Simba amkute team manager peke yake, asimkute kocha msaidizi. Hatuhitaji kuna aje na wasaidizi wake, aje na fitness kocha ambaye anamuamini yeye kama atampeleka katika nchi ya ahadi. Alafu nimeona kwamba wachezaji wa Simba kidogo wamebadilika, wana energy ya kukimbia, wana energy ya upambanaji. Nahitaji kwamba huyu kocha bwa mdogo huyu ambaye tumechukua B pale apelekwe nje akasome, atakuja kuwa kocha mkubwa sana wa fitness katika klabu ya Simba. Haya ni kwa benchi la ufundi la klabu ya Simba. Hatumhitaji Matola kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Na kama viongozi ndio mlikuwa mnafikiria kumpa kocha mkuu Suleiman Matola, mnatukosea sana.
Sasa mnafikiri ni kitu gani kinaimaliza Simba?
Tumeanza kwenye benchi la ufundi pale. Tunakuja katika upande wa viongozi, bado tunalia na wasaliti katika klabu ya Simba. Wasaliti ni wengi sana. Kuna baadhi wanashangilia kwamba hata ile mechi ya jana kuna baadhi ambao wasaliti wanashangilia, wako fresh tu, hawaumii.
Wananchi, kuna viongozi wa Simba
Wasaliti wa klabu ya nani, wasaliti yani wa klabu ya Simba ambao ni baadhi yao ni viongozi, wana enjoy tu yani kufunga kwa nani, kwa ile mechi ya jana wana enjoy tu.
wanaenjoy
Sasa hii ni shida. Na ndio maana si mashabiki wa klabu ya Simba kuona kama tunaumia na klabu yetu ya Simba, tunahitaji klabu ya Simba irudi katika lizimu yake. Tunakuja na operation tokomeza usaliti.
operation.
Tokomeza usaliti katika klabu ya Simba.
Mnatokomeza vipi sasa?
Aha.
Viongozi wako pale.
Operation tokomeza usaliti. Sisi hatushei na viongozi sisi. Sisi kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kuingia katika operation ya tokomeza usaliti, ndampa namba za simu, aweke mchango wake hapo. Tuna jambo kubwa tunaenda kulifanya. Sisi tunaenda, yani sisi tunaenda kumshtakia ambaye aliyowaumba watu. Najua kabisa hayo mashaka tutakapopeleka huko juu hapo, majibu yake pale, kuna baadhi ya viongozi watajiuzulu bila kupenda. Kuna baadhi ya viongozi usaliti wanaosaliti klabu ya Simba watakuja katika media watasema amesaliti hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Sasa mnataka kuwafanya nini? Mnataka kuwafanya nini?
Nimekuambia tunaenda kumshtakia kwa aliyowaumba.
Mnataka kupiga albadili?
Hatupige albadi, tunaenda kumshtakia kwa aliyowaumba. Kwa sababu ili mashabiki wa klabu ya Simba yani ni weledi. Mashabiki wa klabu ya Simba wanaipenda timu yao. Umeona mimi bado na jezi yangu hapa, umeelewa? Tumefungwa jana lakini unakuja kunioji bado na jezi yangu. Ina maana mimi ni shabiki ambaye yani wala siteteleki. Na ndio maana nataka tuitengeneze klabu ya Simba kwa mashabiki tukishirikiana. Hiyo operation tokomeza usaliti tukiifanya hii hapa kwa pamoja, nacho yani na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hakutakuwa na usaliti tena katika klabu ya Simba. Wasaliti wote watajivua magamba wote.
Wataonekana hadharani na wote watakuja kupitia media hizi hizi watasema aina ya usaliti waliofanya katika klabu ya Simba, kwa sababu wanatunyima furaha.
Kwani mnawajua?
Tunawajua kwa majina yao, tunafahamu kila kitu wanachokifanya, lakini sasa tutaenda sasa kupeleka malalamiko yetu kwa hakimu wa mahakimu. Hakimu wa mahakimu ndiye atakaye wahukumu. Na hilo jambo nasema kabisa, na ndio maana nimeshaanza kupokea michango hapa. Baada ya kushare na wadau tu kwamba kuna nakuja na operation tokomeza usaliti katika klabu ya Simba, kuna watu tayari wameshaanza kutoa michango yao, na mimi nahitaji si chini ya shilingi 700,000 tu niende kuifanya kazi hiyo hapo hiyo, alafu mtaona matunda yake. Uwezo tunao wa kufanya hilo jambo na matunda yatatokea. Tumeshafanya mambo magumu kwenye klabu bingwa, itakuja ile kutokomeza usaliti katika klabu ya Simba ile. Mimi nakwambia, ni mwandishi wa habari, nakwambia tuko I am serious. Kama tutalifanikisha ile jambo hili, nacho kuambia mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba watakuja katika media hawa wasaliti hawa, watazungumza wenye usaliti waliofanya klabu ya Simba, watataja mpaka usaliti waliofanya, na hapo ndio TAKUKURU watakuwa na adaka tu kama panzi TAKUKURU. Watasema mimi nimesaliti hili, nilipokea kitu hichi, nimefanya kitu fulani hichi hapa, umeelewa? Atasema yeye mwenyewe, na ndio dawa kupona kwake hiyo hapo, ndio itakuwa dawa kupona kwake. Tumechoka na usaliti katika klabu ya Simba, kwa sababu viongozi,
Mangungu anasemaga nyie mkishinda mnawasifia makocha ambao ni wageni, lakini mkishafungwa tu mnahamia kwake.
mimi nimesema kwamba yani mimi, umeelewa, mimi simtaji jina mtu, nimesema viongozi wasaliti katika klabu ya Simba sisi tunawajua, wanayesaliti katika klabu ya Simba tunafahamu.
So wataji sasa
Siwezi kuwataja, watakuja kujitaja wenyewe katika media. Baada ya sisi mashabiki wa klabu ya Simba kwenda kulifanya, tunataka kulifanya hilo jambo hilo, umeelewa? Sisi tutainua mikono, tutamshakia kwa aliyewaumba. Aliyewaumba yeye ndio atawapa kazi ya kufanya. Kupona kwao kusema ukweli, wameisaliti klabu hii kwa jambo hili na hili na hili na hili. Umeelewa mpaka hapo? Nasema niko serious. Na ndio maana nakwambia naonesha kwenye nani, kwenye media yako hapa.
10 watu wawili
Tayari hapa mkono wangu hapa na shilingi 20,000. 20,000 hapa. Na kuna mwingine kashaniahidi 20,000. Nahitaji nipate shilingi 700,000 kuliendea hili jambo hili. Hili ni jambo kubwa. Tunaenda kuikomboa klabu ya Simba. Tunaenda kuikomboa klabu ya Simba irudi katika lizimu yake. Tunaenda kukomboa klabu ya Simba ndani ya mwezi wa pili. Tunarudi katika level zetu, tunarudi katika shape yetu ya klabu bingwa, lakini tukiwa kwamba wasaliti tayari hao wameshajitaja majina yao na tayari wako pembeni katika klabu ya Simba. Hatutanii. Anayejiona anaisaliti klabu ya Simba tunampa ndani ya siku 21 hizi, siku 21 ambazo tunachukua michango hii hapa, awe tayari kajirekebisha, au tayari ameachana na mambo ya usaliti, au vinginevyo akae pembeni kabisa, kwa sababu tunajua kuna wengine hapa wameshaambiwa timu waipeleke sehemu, timu ipeleke sehemu, timu imepigwa ile pale timu, au pande pili wameshapiga timu ile pale. Na wote tunawaambia kila siku, jamani, nyinyi hapa viongozi wa kamati ya utendaji, usajili unafanyika mzuri zaidi, wachezaji tunaona ni wazuri zaidi, lakini kamati ya utendaji wanafika pale, nyinyi kweli mnaweza mkakaa na timu? Timu inapigwa hapa. Upande wa pili hata akiwa na mchezaji mbomu bomu bomu bomu, eti anaonekana yeye mtu. Yaani upande wa pili kuna wachezaji viroba huko wanaonekana watu. Wewe unakuja na Alassane Kante, Nabi Kamara, nani, afu yani timu inakuwa na nini? Haina muunganiko. Na huo muunganiko ambao ndio viongozi wa klabu ya Simba, baadhi yenu nyinyi ni wasaliti, mnachukua yani mnaingiza vitu ambavyo sio sahihi katika kambi, na ndio maana timu inakuwa ina name, yani ina flop. Timu yote inacheza chini ya kiwango.
kumbe hata kufungwa jana shida ni viongozi moja kwa moja.
Shida ni wewe usaliti tu katika klabu ya Simba. Ni usaliti tu. Watu hawana mapenzi na klabu ya Simba. Watu sio mashabiki wa klabu ya Simba.
Lakini wachezaji si wanaonekana wenyewe wanavyozingua uwanjani.
Watu hawaumii. Sio kama kuzingua. Huu mpira wa Kiafrika una mambo mengi, na ndio maana nimekuja na nimekwambia nakuja na operation ya operation tokomeza usaliti. Anayejiona msaliti katika klabu ya Simba basi ajue imekula kwake. Tunachanga michanga, najua mashabiki watakuja, ndawapa namba za simu na jina langu itatoka pale. Hii nimepewa, yani hii ndio nimeambia niendeshe operation hii hapa hii. Kuna watu wanaumia. Kuna watu wanaumia ambao ndio watendaji wa kazi hizi hapa.
Wanaumia. Wameniambia bana, ni kwa sababu mimi nasikilizwa na watu katika media na watu wengi sana wananikubali katika media, nije kuleta kwamba tunataka kutokomeza operation usaliti katika klabu ya Simba na tunataka turudishe klabu ya Simba katika lizimu yake pale. Kwa hiyo wanahitaji tupate shilingi 700,000, michango imeshaanza. Mwisho wa kipindi hichi ndatoa namba za simu ambayo na jina itatokea jina gani. Baada ya kukamilika hilo jambo hilo, ndakuja katika media hii hapa Galaxi Media kusema kama kesho kutwa tunafanya jambo hilo. Kwa hiyo anayejiona, na ndio maana natoa tangazo rasmi, anayejiona anaisaliti klabu ya Simba akae pembeni kabla hatujainua mikono kumshakia kwa aliyemuumba, kwa sababu sisi uwezo wa kukutoa wewe hatuna uwezo huo. Sio wengine, sio wanachama, sisi ni mashabiki. Tunacho sisi tutamshakia kwa yule aliyekuumba wewe. Sasa pale
Mzee Mwaipaya, sasa zitaje namba ili tuondoke zetu hapa.
namba ya kuletea mchango ambayo operation tokomeza usaliti katika klabu ya Simba, namba yangu mimi inasomeka 0719 71 50 91. Narudia mara tatu, 0719 71 50 91, 0719 71 50 91. Linatoka jina Saleh Abdalla Mwaipaya almaarufu Mwaipaya OG. Namba ya pili ni 0693 611 558, 0693 611 558, 0693 611 558. Utakapochanga mchango wako, itakapofika ile kiwango ambacho nachokitaji mimi hapo 700,000, nikapelekea walikuwa walionituma, usaliti ndani ya klabu ya Simba unatokomea, na yoyote atakaye, yani atakuja kwenye media hii hapa, na wahakikisheni ataita media yeye mwenyewe au wasaliti wataita media na watazungumza usaliti wao walioufanya kuanzia A to Z, wamehujumu mechi gani watasema, na mwisho wa siku TAKUKURU wataadaka kama panzi. Hilo ndio ombi langu la leo hapa, kwamba mashabiki wa klabu ya Simba tuipiganie timu yetu, wanachama klabu ya Simba tuipiganie timu yetu, tusiondolewe njia na hawa wasaliti wachache katika miongoni mwao ni viongozi wa klabu ya Simba ambao ni wasaliti wachache, wasituondoe katika reli. Simba ni ya kwetu. Inapoporomoka klabu ya Simba ina maana wote hatupati furaha, na ili mwanadamu uwe na afya lazima kwanza upate furaha. Kwa hiyo jamani, kwa mchango huu hapa ambao nimeuanzisha hapa, tuendelee nao hapa huu. Nitakuja katika media nitasema nimepata kiasi gani, na mwisho wa siku napeleka ile jambo kwa watu. Tunaenda kuinua mikono kwa waliowaumba, alafu watapata kazi ya kufanya na tiba yao itakuja kurudi kwenye media, waseme usaliti wao, TAKUKURU na kamata, wanatia nani, wanatia kwenye kalandika, wanaondoka nao hapo hapo.
Shukrani sana. Halo. Naam.